Okay, kufanya kazi na Joti kwanza sio mchezo kwa sababu Joti ni mtu mwenye masiara sana, matani sana. Kwa hiyo hata pale unapojiandaa either kushoot naye unatakiwa uwe serious kwa sababu kuna muda ukimwangalia tu usoni unaweza ukacheka.
Nacheka.
Kwa hiyo kufanya naye kazi sio rahisi sana wala sio ngumu sana, ila inabidi tu focus. Na Joti ni mtu ambaye yuko kanyoka, yuko straight.
He's a straightforward person.
Yani yeah, kwa hiyo ukiwa unafanya naye kazi ni mtu wa kufocus sana. Yeah, so yeah, yani sio mtu wa kupinda pinda.
Okay. Na ni mume wa mtu pia.
Yeah, ni mume wa mtu.
Kufanya kazi na mume wa mtu kukoje? Mke wake labda je kuonea wivu, mtoto mzuri, mrembo nini? Kwa sababu hapo ulivyoingia tu niliitwa sehemu, uliona nilitoka nikaambiwa Diva mtoto mrembo nini? Nikasema mtoto mrembo, ila Trigger kamleta hapa. Kwa hiyo naomba msiletee matatizo vijana. So working with Joti and ni mume wa mtu like that, mke wake anaichukuliaje au pia uko close na mkewe?
Hapana, siko close na mkewe. Ila mke wake ni mtu mwenye wivu.
Ya, kisasa you see?
Na last time kuna clip tulicheza kidogo mimi naye, afu ilikuwa ndani, kwa hiyo ilikuwa mtihani kidogo, maana ile clip ilikuwa ni yenye movement. Kwa hiyo wivu ulikuwepo kama wivu.
Kwa hiyo alimind kabisa.
Yeah, alimind kabisa.
Na akasemaje?
Alisema tupunguze mazoea. Anapenda chombo chake.
Sema ndo tatizo la Tanzania, ukiwa na mahusiano na mtu alafu ni mtu maarufu labda let's say unaigiza au mwanamuziki, kuna character ambazo inabidi uhalisia uwepo.
Yeah.
Nakumbuka last time tulifanya, nakumbuka nini tulifanya interview na yule Duma. Alicomplain pia, alisema kwamba saa nyingine inabidi tuvae uhalisia, alafu nakuta wanawake wana wanaume, wanaume wanaanza kumind au wanawake zetu sisi wanaanza kumind. Wakati hii ni sanaa, nje ya sanaa, when you're out there hakunaga hizo connection like that. Kwa alikucheki, alikupigia mke wake Joti, oya, sitaki mazoea na mume wangu. Nini?
Alinitafuta. Ambia punguzeni mazoea. Kwa hivyo.
Kwa hiyo kafanyaje?
Kwa hiyo kikawaida lazima mtu ujiongeze. Kwa hata unapocheza naye angalau usimshike hapa hapa.
Wakati in real life inabidi mumshike.
Unaweka distance. Kwa kuna baadhi ya vitu kidogo unavipunguza ili usimdisappoint mama.
Asa huoni kama ile miiko ya sanaa inavunjika kwa sababu tu ya wivu wa mke?
So utafanyaje? Ndio mke wa bosi. Kwa hiyo kuna muda inabidi uishi hivyo. Ila kikubwa tu unapopewa nafasi uifanye ile effectively.
Unahisi?
Lovey dovey.